Yaani Yanga anachukua ubingwa, lakini ubingwa wao wanaofurahia wengi ni machawa. Sijui umeelewa vizuri? Au kama yeye sawa, hatukatai. Atoke Yanga Afrika. Akadhamini vilabu vingine. Sawa? Aende na Mungu akadhamini afu achukue ubingwa. Sijui umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa sababu ukivitoa Simba na Yanga na Azam, hivi vilabu vingine vyote havina ndoto za kuwa bingwa. Japokuwa katika mashindano kila mtu anahitaji kuwa bingwa na kila mtu anahitaji afike mwisho. Lakini nikikuuliza wewe, katika ndoto za kawaida hivyo unatamani na Mungu anaweza akawa bingwa nchi?
Inawezekana. Inawezekana.
Inawezekana. Yaani umesema inawezekana, yaani kitu ambacho bado kina mashaka. Ukisema Simba
Inawezekana akawa bingwa. Inawezekana akawa bingwa.
Simba anaweza kuwa bingwa. Yaani kuna kuwezekana na kuweza, vitu vili tofauti. Sijui yani si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi ninachohitaji mimi naongea mapema.
Ndio.
Simba sio mbovu. Hata msimu wa mwaka jana Simba ilikuwa sio mbovu. Ila sisi kilichotukwamisha sisi ni udhamini wa GSM. Mfano mwaka jana Simba sikapoteza pointi. Amepoteza katika timu gani?
Cheza na Yanga. Ilicheza
Acha Yanga, Yanga tumpe pointi 6. Kwani si shida si Yanga kutufunga sisi? Tunampa 6. Nyingine kapoteza timu gani? Timu gani?
alicheza
Coast.
kwa Coast Jeshi ya Chasambi.
Coast kadhaminiwa na nani? Kadhaminiwa na nani? Kadhaminiwa na nani? Nitajie kuna timu ambayo Simba haijadhaminiwa na GSM, Simba amedondosha pointi. Katika misimu yote hii minne, yani timu ambayo haijadhaminiwa na GSM, Simba amedondosha pointi. Kwa hiyo mimi hata kama nikitaka kuwapongeza Yanga nashindwa. Kwa sababu najua anashinda kimagumashi. Sio quality wa wachezaji. Yaani quality wa wachezaji unashindwa kupata goli moja chini ya MCAje, wewe unasema una timu.
Kimataifa draw imechezeshwa, wekundu wa Msimbazi Simba mnaelekea Botswana.
Simba ukinapozungumzia kwa kimataifa, Simba ndio baba. Na ndio maana ukiangalia Simba kule ana perform kwa sababu kule hakuna ujinga ujinga kama huku. Kule marefa wako hivi. Kama Lula, unajua Lula?
Wamenyoka.
Yani kule refa kama vile unavyoona ule yani urefu wa gari. Kule hakuna siku kudhamini timu 7, hakuna kudhamini timu 2, hakuna kudhamini timu 4. Hivyo leo hii National Ahli amchukue Mamelodi amdhamini, Orlando amdhamini, Pyramid amdhamini, National Ahli utajiri wao. Sasa wewe National Ahli atakosa ubingwa wa Afrika kila mara?
Kajipanga.
Lakini kwa nini anakwenda sometime anakosa? Anakutana na washindani ambao hawataki kununulika. Sijui umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi viongozi wa Simba wasituchoshe. Kama mimi nisio soma nalitambua hivi, kwa nini Try Again hataki kulitambua hili? Kwa nini CPA Samasudi anasema yeye kasomea masuala ya benki, masuala sio ya mahesabu, kwa nini asilitambue hili? Kwa nini baba yetu Muntanza Mangungu, chuma cha kutoka pwani hapo, Mdengereko, Matumbe si Matumbe, kwa nini asilitambue hili? Sijui umeelewa vizuri? Kama mimi ambaye nimeshia labda la 7 au labda nimeshia form 4, kwa sababu form 4 sasa hivi ni elimu ya kawaida. Si umeelewa vizuri? Nalitambua hili. Kwa nini viongozi wa Simba pamoja na Mohamed Dewji pamoja na CEO Zubeda kwa nini wasitambue hili? Mimi nakwambia, mimi naiona Yanga kama ataendelea kudhamini udhamini wa GSM, anaweza akachukua ubingwa mpaka 2050.
Unaiona Yanga?
Ataendelea kuchukua ubingwa mpaka 2050.
Simba msimu huu bingwa ndo basi tena.
Yaani hujanielewa. GSM akitoa udhamini wake asubuhi tu Simba bingwa. Yaani ile kwanza mimi labda nikwambie kitu kimoja. Unajua watu wengi hawajui. Ule udhamini wewe unaweza ukawa bora. Si umeelewa vizuri? Lakini mchezaji wako tegemeo akaja akapata injury katika zile mechi. Sijui umeelewa vizuri? Anaweza akapata injury, yani wale wakamchezea alafu mbaya mchezaji. Bado wewe hujaikosi timu.
Bado hujaikosti timu. Utakuwa semaje? Umeshaikosti timu. Sasa kama kuna timu 8, yaani utoke kigingi cha kwanza, utoke kigingi cha pili, na ukiangalia hivi vilabu vyetu vinadondosha pointi mikoani. Sio umeelewa vizuri? Yaani wewe Yanga, wewe ushauri wapi Yanga aende sio akamfunge mtu Mashujaa goli 5. Hivi kweli wewe kabisa na kuingilia akilini. Alafu wewe mshabiki wa Yanga unashangilia. Kabisa unashangilia mshabiki wa Yanga.
Watakuuliza mbona Simba alifungwa 5?
Yaani mimi nakwambiaje? Mimi kama wewe hujanielewa. Wewe mi point yangu hujanielewa. Si umeona Yanga? Yanga zikafunga Simba goli 5. Inaweza kuchukua mpaka miaka 15. Mtake tena kumfunga mtake goli 5.
Mkono msimu uliopita mlimfunga Kagera zipatazo goli 4 kama sikosei. Hii nayo imekaaje na ilikuwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam?
Point yangu bado hujanielewa. Mimi point yangu bado mimi sina mashaka na Yanga kushinda.
Mkono analia na GSM. Yeye ana mashaka na GSM.
Mimi nina mashaka kwa nini adhamini timu 8? Mimi leo hii natamani nimpongeze Yanga. Mimi leo hii natamani nihamie Yanga. Sawa? Kwa sababu kizuri si kinajiuza. Lakini mimi nikiangalia ule udhamini wa GSM wa timu 8, mimi namtilia mashaka GSM. Sijui umeelewa vizuri? Kwa hiyo GSM akitaka kujisafisha lazima aondoe huu udhamini wa timu 8. Jamani, nyinyi si mnasema mimi nyinyi si mnasema mimi na nimedhamini hizi timu inapata pointi za bure? Natoa udhamini wangu. Akichukua ubingwa mara 4, akichukua ubingwa mara 3, yuko mwenyewe kama mwenyewe. Kwa nini upate tabu? Si duniani tumekuja kufurahi. Hakuna mwanadamu hata mmoja amekuja duniani kuteseka, hayupo.
Shukrani sana Mkono.
Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi tumesajili vizuri tokea mwaka jana. Lakini huu udhamini huu ndo tatizo. Kwa hiyo na huu mtego usipoangalia huu TFF wakiingia vibaya huu, Yanga anaweza hata kususia ligi, wasicheze na ligi yenyewe. Yaani Yanga achana nao. Yaani uje huu TFF wakikaa wakisema jamani ligi yetu sasa hivi ipo kama vile Ujerumani au ligi yetu sasa hivi ipo kama vile Ufaransa tu bingwa anatawala Yanga. Sio kwa kuwa na kikosi kibora. Kwa huu udhamini huu usishangae naye Yanga akasema na mimi sichezi ligi kwa sababu Azam anamiliki TV right.
Shukrani sana.
Huu ni mtego. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo inatakiwa hapa sasa viongozi wa TFF ikiwezekana wamshirikishe hata Rais Samia. Bwana hapa kuna 1 2 3. Bwana wenzako anasema bwana wewe, matokeo yako unapata matokeo ya mchongo. Sasa sisi udhamini si hatutaki. Wewe kama kweli mshindani, wekeza Yanga, wajengee Yanga kiwanja, upate ubingwa pale Yanga. Lakini mimi sasa hivi Yanga nikikaa na waangalia, na itatugharimu sana viongozi wa Simba. Tunasajili vizuri kila mwaka. Hata msimu wa mwaka jana tulikuwa na wachezaji bora sana. Lakini wewe udhamini baba. Alafu udhamini wenyewe wamekaa pembeni namna hii. Yaani kama Mwanga GSM. Unajua Mwanga anaingia kwenye nyumba anakuta milioni 100. Lakini anakuangia achukui hela. Amekaa hivi anachungua. Yaani yeye amekaa. Dadangu, kutafuta umaarufu ni kazi sana. Sawa, na umaarufu lazima upate hasara. Wale kina Diamond usione wale maarufu, yule ukimuuliza yule kashapata hasara sana, washakula watu sana hela zake yule. Na ndio umaarufu wa GSM. Sijui umeelewa vizuri? Yaani GSM kama unakaa naye yule engineer, yani yule kama unakaa naye, pesa ambazo zinazotoka ili kuwa pale, akikupigia hesabu ndio maana unasikia mapato na matumizi tumeingia hasara bilioni 1. Yaani matumizi bilioni 22, mapato bilioni 21. Ile yote kutaka klabu ifanyaje? Iwe juu. Sasa uwezi klabu kuwa juu bila kutumia vitu vile. Yanga akitoa udhamini wa GSM, Yanga hawezi kuwa bingwa. Na akiwa bingwa mimi nahamia Yanga.
Shukrani sana Mkono.
Shukrani sana.
Asante sana.
Haya.